Mkwala, naomba nisamehe. Mtu ambaye nilikuwa simkuelewi Mkwala, naomba nisamehe kaka Mkwala. Tupia kama leo. Itikeni amen. Mkwala, Mungu akubariki. Ili kapo lijae magoli yako Mkwala. Mkwala, nakuomba nisamehe. Nilikuwa sikukuelewi. Leo nimekutambua. Umeingiza goli lako moja kwenye kapu la magoli. Mkwala, nakupenda sana. I love you, miss you. Kama tuwafungi vile, kama tuondoki vile, mdogo wetu mdogo mdogo, mdogo wetu mdogo mdogo, mpeni raha Mkwala, mpeni raha, mpeni raha Mkwala, mpeni raha.
Anazidi kutuonesha Simba Sports combination ya chini kwanza, goalkeeping na mabeki tayari ishakuwa kwenye muunganiko. Tulibakia kuanzia namba 8, namba 9 na namba 10. Nikwambia tu kitakuja kitu mdogo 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 mdogo, nyumba inavyokuwa mpya inanuka rangi, yani kuna vitu inakuwa vioni, ile saizi rangi mafuta ishaanza kukatika, utapata usingizi uliokuwa mno.
Mafuta kama kijukuu cha Mtume. Kwa sababu gani? Awali tufungua ligi hapa nikasema kapu la magoli na goli tatu zimeingia. Sawa eh? Tukapata goli 3 pointi 3. Leo hii sawa, leo hii nimehojiwa na waandishi habari wengi, nikawaambia leo
Goli tatu.
kapu la goli na goli hizo tatu tena zimeingia.
Goli tatu.
Zimeingia humo za ziada.
Za ziada.
Nasemaje? Nasemaje? Simba hii ni ya moto. Alafu niwaambie kitu kimoja. Simba hii na digidigi. Hii ni digidigi.
Hebu elezee magoli matatu kwanza. Anza na la kwanza. Mkwala anaingia kwenye nyavu.
Mkwala nimembezi sana, lakini mwenye siku leo nimeona aibu yangu. Unajua Mkwala nilikuwa simkubali toka yani ameanza, nilikuwa kama sijamuelewa, lakini leo amenionyesha kwamba wewe unikubali leo lazima unikubali.
Hata Madevu naye alikuwa mkubali.
Mimi ni kwanza ni muumini ambayo sitaki kuingilia kazi ya viongozi au na wachezaji au na kocha. Nilikuwa naambia mashabiki wenzangu wa Simba Sports tuachie kazi makocha na viongozi wa Simba Sports. Kula mtori, nyama iko chini.
Na Mkwala ulikuwa unamkataa.
Steven Mkwala paka mimi amna mchezo yote ambaye nimesha kumkataa.
Itabidi muombe msamaha.
Zote nimemkubali, kama ukiangalia timu zake anavyochukua mpira, mikimbio yake nikajua mtu wa mpira. Na kweli anazidi kutuonesha. Simba Sports combination ya chini kwanza, goalkeeping na mabeki tayari ishakuwa kwenye muunganiko. Tulibakia kuanzia namba 8, namba 9 na namba 10. Nikwambia tu kitakuja kitu mdogo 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 mdogo, nyumba inavyokuwa mpya inanuka rangi, yani kuna vitu inakuwa vioni, ile saizi rangi mafuta ishaanza kukatika, utapata usingizi uliokuwa mnono.
Mafuta.
Mashabiki wa Simba, tusisikize wachambuzi, tusiwasikize wanafiki. Aliye biriani tutalila tu.
Mkwala anatoka anaingia Mashaka Valentino na anatupia. Kwa hiyo Simba mna kikosi kipana.
Nasemaje? Mimi nasemaje? Mwaka huu digidigi hawa nakula kuku. Digidigi Digidigi ni vijana.
Digidigi unamaanisha nini?
Digidigi huwezi kumkamata hapa. Akiwa peke yake huwezi kumkamata. Ni mtu ambaye ana kasi kubwa sana. Au kama swala. Swala lazima wao wengi ndio wanaweza kuwakamata. Ila mimi niseme kitu kimoja, Simba hii Mwenyezi Mungu atujalie, atupe pumzi, atupe amani, atupe afya njema, tunakula kuku. Mo Mohamed, Mo bosi wetu mkubwa, Mo respect, Mungu akuweke. Kwa sababu gani? Nikwambie kitu, ameleta watu ambao wanajua. Sawa? Ameleta watu wanaojua.
Kwa hiyo unaweza ukasema ubingwa unauona kabisa.
Mimi hapa mimi naongoza ligi mpaka mwezi wa 6 mwakani.
Acha bwana.
Mama yangu nakwambia, nikwambie kitu moja.
Lakini kuna watu hawajacheza unajua.
Nisikize nikwambie.
Hawajagusa kabisa nyama.
Nisikilize, wale wachezaji jana wale, kama mfano chukua bomu ukapiga pale Mwanchali Muhimbili au Amana.
Unamaanisha nini?
Unaenda kupiga marehemu ambao walishafariki muda mrefu. Hawana baba wala mama.
Mabingwa wa Burundi wale.
No. Wale wamepoteza kila kitu. Hawana gesi, hawana jinsia yote wale. Mimi naomba kitu kimoja, nawaambia kitu kimoja. Yanga Jana sio ndo kama walivyoshinda vile, wakaona tayari ile level ya kafu imefika. Sasa hivi wanavyoenda ndo wanaingia kwenye level ya kafu. Sawa eh? Kuanza magoli, kuanza fungaji. Ile juzi ilikuwa kama Ndondo Cup. Juzi jana ilikuwa Ndondo Cup ya Yanga.
Wana qualify.
Ile ni bonanza Ndondo Cup. Nawaambia kitu kimoja, Simba hii ya moto, nawaambia kitu kimoja. Azam mmetukosea. Hii nafasi ilikuwa yetu sana. Naombeni. Kwanza naomba nisikizeni watangazaji. Azam, hebu naomba kitu kimoja. Leo naomba naongea. Azam, naombeni mtuache mimi na Yanga tuende kwa kimataifa. Nyinyi bado sana.
Azam bado sana.
Kwanza tuseme kwamba Yanga tulijua kama kila bingwa.
Mmetuzalilisha.
Kumbe Yanga hajaingia kila bingwa. Yanga kila bingwa ameingia jana kumbe.
Jana ndo ameingia.
Jana ndio ameingia kila bingwa.
Ndo ameingia.
Ndio ameingia. Kumbe kuna qualify. Walikuwa Yanga kila bingwa. Oh, Yanga kila bingwa. Jana ndio wameingia kila bingwa Yanga. Ndio maana kwa wanasherehekea sana.
Ila nyie mko wapi?
Sisi tu mastafu tunasubiri kila bingwa ianze.
Tunasubiri wao.
Tunasubiri kishiriki ianze.
Alafu
Kumbe Yanga walikuwa hajaanza.
Hoja yangu ya kwanza, mnaikimbia, mnatakiwa kumwomba msamaha Mkwala. Leo kaingia kwenye nyavu, mlikuwa mnamtukana sana.
alo kaka,
Yule ni mchezaji wa Simba, mkuu mchezaji wa Simba. Kama atalaumiwa ni matokeo yake ya awali. Kama amefanya matokeo leo is okay, tunashukuru.
mimi blaza,
Ndio kazi yake anayofanya.
Mnampa nafasi ya kuwa top scorer.
yes
Akijitahidi atafanya top scorer.
kaka, mimi napiga magoti. Mkwala, naomba nisamehe. Mtu ambaye nilikuwa simkuelewi Mkwala, naomba nisamehe kaka Mkwala, tupia kama leo itikeni amen. Mkwala, Mungu akubariki, ili kapo lijae magoli yako Mkwala. Mkwala, nakuomba nisamehe, nilikuwa sikukuelewi, leo nimekutambua. Umeingiza goli lako moja kwenye kapu la magoli. Mkwala, nakupenda sana, I love you, miss you. Kama tuwafungi vile, kama tuondoki vile, mdogo wetu mdogo mdogo, mdogo wetu mdogo mdogo, mpeni raha Mkwala, mpeni raha, mpeni raha Mkwala, mpeni raha, mpeni raha.
Mbona Mkwala tu peke yake? Valentino ana magoli mawili mpaka dakika hii.
Nani?
Wote wa.
Valentino ana ngoja, Valentino ni mzoefu, ila tumembeze sana Mkwala, lakini Mungu leo Mkwala ameonyesha kwamba wewe utakaa Simba miaka 100 na mashabiki watakuelewa na watakukubali.
Mbona mnakuwa wabaguzi?
Mimi naomba kitu kimoja, kakaangu Mkwala, ule mdogo wangu, yule ni mdogo wangu, mdogo wangu Mkwala, leo ni siku yako ya mwisho kwamba mimi sitokuongelea vibaya tena, yaani kwamba sawa uchukue nanasi ulile sasa hivi, afu kunywa maji, utaona ladha yake.
Afu nywa maji.